ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii ya kukuhusieni na hata nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah Jalla Jalal, khasatan masiku kama haya ambayo yanaitwa ayami ma'lumat. Alhajj wa shuhuru ma'lumat. Ukiuliza ayami ma'lumat, kibaru ulama watakuambia ayami ma'lumat ni ayami min Dhulhijja, ni masiku ambayo tuko nayo leo. Law sa'alna minna ahadan su'alan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, mmoja mmoja msikitini hapa tukiulizana suala hili, lakini pia tukitoka hapa na kila mmoja akaenda kuuliza familia yake, akamuuliza mkewe, watoto wake, wazazi wake, lakini baada ya yeye mwenyewe kujiuliza suala hili, ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, unafikiria wewe ni kitu gani kina thamani ya hali ya juu, kimechukua namba moja katika ulimwengu?
Yani hebu jiulize ninavyozungumza sasa, ayu shay'in aghla, wewe unaona kitu muhimu nini katika maisha yako, katika society, katika mujtama? Nini muhimu zaidi? Bila shaka hakuna kitu muhimu, hakuna kitu cha ghali, hakuna kitu cha thamani sana kama kitu kinaitwa faragha, kama kitu kinaitwa zamani, kama kitu kinaitwa time, kama kitu kinachoitwa wakati. Wakati ni kitu muhimu kuliko vyote katika ulimwengu. Pengine ulifikiria muhimu zaidi ni mali. Hizo mali zenyewe wallahi zinahitaji time na nyakati ndio utapata mali. Hakuna mali za ghafla ghafla kuotea. Wazungu wanasema we born to suffer. Tumezaliwa tuhangaike. Huko kuhangaika kunahitaji uzima, lakini na wakati ndani yake. Uislamu wenyewe bila ya wakati utaishi vipi ndani ya Uislamu? Hata hizi nguzo zote tano za Kiislamu zote Allahu karranaha au Allahu karanaha bil waqti, zote hizi zimeunganishwa na masaa, zote zimeunganishwa na time, zote zimeunganishwa na wakati. Ukiitizama nguzo ya mwanzo kabisa ni nguzo ya iqami sala, nguzo ya sala. Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala yenyewe hii ina muda maalum, ndio maana msikitini kuna saa, muadhini atatizama time gani hii, kisha atapata kuadhini na kuwaita watu. Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam alimjia Mtume Muhammad mwanzo wa wakati wa sala na mwisho wa wakati wa sala, na kumpa taimu muhimu, na akamweleza Mtume, na Mtume nasi akatuuliza mwanzo wa wakati kuna radhi za Mwenyezi Mungu, katikati ya wakati kuna rehma ya Mwenyezi Mungu, mwisho wa wakati kuna maghfira ya Mwenyezi Mungu. Ni kipi bora? Swala. Mtume asema afdalu sala ala waktiha, sala bora zote ni bora sala hizi tano, lakini sala bora zaidi ni ile itakayosaliwa ndani ya wakati wake. Hii ni nguzo ya sala. Pacha wa sala, zaka. Hiyo zaka yenyewe huwezi ukatoa kila time. Zaka huwezi ukatoa mpaka ifikie haul. Haulu ni kitu kinachozunguka. Haul ni mwaka, mwaka ni miezi 12, ni zile zile siku pamoja na nyakati. Hata ukitupia jicho nguzo ya ibada ya saum, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Hata ndani ya saum wakati umesogea pale Allah aliposema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika, siku 29 ama siku 30, yani kwamba zinapita haraka, zinapita faster. Toleni macho, yanapita haraka yasije yakakushughulisheni mkao. Na ndani ya saumu kuna mambo mengi, kuna Lailatul Qadr, yani bado ndani ya ibada ya saumu wakati umesimama. Angalia hivi sasa ibada ya hija, Allah anasema alhajju ashhuru ma'lumat. Kuna ibada ya umra. Umra unaweza ukaenda wakati wowote, lakini ile kubwa yake hija ina miezi maalum. Huwezi kuhiji muda unaojisikia wewe, kuna time zake. Miongoni mwa time ni huu msimu tuliokuwa. Kwa hiyo hija ina miezi maalum, na Mtume akaongeza sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija mwezi 9, yale makutano ya Arafa. Ikiwa siku umekwenda Maka ukawa unazurura kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya nini? Kwa sababu hija Fihi manafi'u linnas liduniyawiya wal ukhrawiya. Hija kama alivyosema Mwenyezi Mungu ina manufaa makubwa kidunia na kiakhera. Kidunia ndio hizo biashara hazikatazwi na zinaruhusiwa. Na zamani ilikuwa biashara iliyokuwa ikitoka watu wakienda Maka ni kofia zile za mkono zile za kushona. Ilikuwa watu wakienda wanabadilishana biashara, na baadhi ya watu wamefanikiwa kwa sababu ya kwenda kuhiji Maka. Haikatazwi, fihi manafi'u linnas, kuna manufaa. Sasa biashara ikikushughulisha mpaka watu wamesimama Arafa, aluqufu bil Arafa, bi Arafa, siku ya Arafa haupo, wakati umekupita, basi wewe huna hija, utakuwa umekwenda kutembea. Sasa ina maana mpaka ndani ya ibada ya hija wakati umefungamanishwa ndani yake. Wakati ni kitu muhimu sana. Angalia hata sura za Qur'an zilizotaja nyakati ndani yake hazina idadi. Walfajr, walfajr, huu ni wakati, wakati wa asubuhi, na huu tutautaja leo huu. Wadhuha, wakati, wakati wa mchana, ay waktu dhahiya. Walasr, wakati huu wa jioni. Wallaili, wakati, lakini wakati wa usiku. Vipi sisi ule wakati, famaqimatul waqti indana nahnu, vipi nasi tumetoa thamani ya wakati? Hakuna mtu ambaye atajuta akiingia peponi au akiingia motoni atasikitika kama ulipita muda ule wakati wake akauacha umepita hivi hivi. Wakati ukiufanyia mambo ya muhimu utapita, na usipofanyia mambo ya muhimu pia utapita. Lakini wakati wako ujalie kama barafu ambayo ipo ndani ya chombo. Ukichukua mabarafu mawili, moja ukaliweka chini, jingine ukaliweka kwenye kikombe, haya yote yatayeyuka wakati mmoja. Lakini mmoja litakaloyeyuka chini litatengeneza matope, halina manufaa. Lakini litakaloyeyuka kwenye chombo, kwenye kikombe, litaleta maji baridi. Anayefanya vitendo vizuri wakati pia unampita, anayefanya vitendo viovu wakati unampita, asofanya lolote wakati unampita. Wewe kila sekunde moja fikiria umefanya nini. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ightanim khamsun qabla khams. Muislamu, hebu shika mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano, yapatilize. Na haya yote yalikuwa ni time, ni wakati. Shababaka qabla harmik, akasema ule ujana, ujana unaondoka. Ukishaanza kufika miaka 40, sifa ya ujana inakwisha. Ndani ya ujana kuna vitu vya kufanya hivi sasa. Time yako katika ujana hivi sasa, ushaingia miaka 40, ndugu yangu Muislamu. Suratul Fatiha ile ukiambiwa uitafsiri uwezi, utasoma nini Uislamu? Iko siku utakuja kuujutia huu wakati. Ujana huu utumie kwa mambo ya faida. Tengeneza kipato chako, tengeneza heshima yako, tengeneza mambo yatakufaa baadaye. Hakuna faili uzeeni, wakati uweke mbele sana. Lakini pia faraghaka kabla shughulika, ila muhimu zaidi, nafasi yako kabla hujatingwa. Juzi nilikuwa nikimwambia mtu mmoja, hata namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikaa kidogo darasani tukapata mawili matatu. Ingekuwa hatukupata fursa kipindi hicho, hasa kipindi hichi, mfano kama mimi nisingeweza kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta majukumu ambayo sikuyatarajia, hayanipi nafasi hata kwa dakika 5. Nakumbuka kipindi nilipokuwa na nafasi, niliingia kidogo English course, nikasoma kidogo na baadhi ya mambo fulani fulani. Leo ningekuwa ninayataka hata kwa gharama gani nisingeyaweza, kwa sababu wakati sina tena. Kipindi hiki una nafasi, hakuna time ya kupita bure bure. Soma. Leo ukitembea nchi kama hizi za Ulaya, Ufaransa, zifuatilie vizuri.
Hakuna mtu anayezurura mtaani, hata awe mzee, anakamatwa, anapelekwa gerezani, gereza lake anaenda kusoma. Kwa hiyo kuna shule za watu wazima, kuna shule za watu fulani. Ndio maana nchi hizo za mbele huu wakati wameugawa sehemu kuu tatu. Masaa 8 mtu anafanya kazi, tena anafanya kazi kwa bidii. Masaa 8 yaliyobakia mtu anakwenda kutembelea ndugu na jamaa. Masaa 8 mengine yaliyobakia mtu anakwenda kupumzika. Hakuna wakati wa kupoteza hata dakika moja. Sisi Waislamu, historia inasema pale Andalus Spain tulitawala miaka 800, lakini kipindi wakati tumeuweka mbele mno, tukaja kufukuzwa, tukaja kutolewa ndani ya miezi miwili na Wareno, kile kipindi tulivyoutupa ule wakati wetu. Yuko sahaba mmoja anaitwa Saad bin Muadh. Saad bin Muadh alisilimu akiwa na umri wa miaka 30, lakini akafa na umri wa miaka 37. Sahaba huyu ndani ya hii miaka 7 hakupoteza time, alifanya juhudi, alijiweka position inayotakiwa mpaka ndani ya miaka 7 akapewa jina, akawa anaitwa Mujabu Dawa. Yani ni mtu ambaye dua yake hairudi nyuma. Walipigana katika vita, akapata jeraha kubwa, akasema ya Rabbi, natoa amri na kuomba jeraha langu lizuie damu, niendelee kupigana vita. Miaka 7 tu, jeraha lile likafunga, akapigana vita. Vita vilivyokwisha, sema basi ya Rabbi, kadari iliyokuwa imesimama iendelee, jeraha lifanye kazi yake. Likapasuka upya, damu nyingi ikatoka kwenye jeraha lile, ikachuruzika mpaka ikapita katika hema la Mtume Muhammad. Mtume alivyoona ile damu akapata habari ya kifo chake bwana huyu, akasema yalla fataalau bina, twendeni jamani tukamkoshe sahaba wangu Saad bin Muadh mujabu dawa. Tena tufanye haraka tusije tukashindwa na malaika kwenda kumkosha kama kipindi walivyotishinda kwenda kumkosha Sayyidina Handhala. Sayyidina Handhala ni sahaba mdogo kijana, hakupoteza wakati, alioa muda si mrefu. Angalia wakati, na hapa ninacholenga ni wakati katika mambo ya kiibada. Amemuoa mkewe bibi harusi, kaingia na mkewe ndani, anamkuta mkewe ni mwari. Raha iliyokuwaje! Sharia ya mwari, basi kaa naye ndani siku 7. Anasikia nje, hayya ala aljihad afdalul amal almu'minin jihadun fi sabilillah. Jamani, jihadi imezuka, mapigano kuitetea dini. Aljannatu tahta dhilalu suyuf, pepo ipo chini ya vivuli vya panga. He! Sayyidina Handhala kaamka tena, nikuambie, alitoka kulala na mke wake taimu hiyo, akasema wacha nioge janaba. Akatupa ile ndoo, akasema hata ili janaba litanichelewesha. Nimesikia biashara kubwa kwa Allah ni jihad, ana uridu aljanna, mimi nitaka kwenda peponi, dunia hainipotezei time, akhera iko mbele. Uridu an urabita hatta amut, nataka nikapigane mpaka niuawe mimi leo. Anaanza kutoka, bibi harusi akamkamata, njoo wewe, wewe umenioa jana tu, mahari yenyewe ilikuwa donation ya sahaba, huna kitu, basi hata unifaidi ujana wangu mara moja tu, mara mbili tu, mume wangu. Akaambia la, time haipotezwi, do not waste the time. Wazungu wasema time is money, time is money, muda ni hela, lakini sisi tunasema time ni zaidi ya pesa, ina thamani kuliko hela, kwa sababu hizo hela zenyewe zinahitaji time. Basi akaanza kutoka, mke wake akamzuia, akamwambia basi nenda zako, lakini geuka basi angalau niangalie hata kisi ya mwisho, na mimi ni mke wako, unihagi, tukumbatiane basi. Akawa hata ule muda wa kumgeukia hana, siwezi, tapoteza muda.
Akatoka kwa mbio mpaka kanzu yake ikachanika mgongoni. Handhara kijana tu. Mke wake asema, ya wailata, nenda Handhara kapigane, hiyo kanzu imechanika mgongoni, nimekuchana mie, wallahi ukifa hii ni alama siku ya Kiyama, we ni shahidi, utakuwa mume wangu, utakuwa na thamani kubwa. Kanu kama antum ya akhi wasatakununa kama kanu. Hao walikuwa ni watu tu kama sisi, wanakula, wanajua mapenzi na kila kitu, lakini walikuwa wanajua dunia ina mwisho wake. Anamwacha mwanamke, wewe kwa sababu ya hawara na sala zinakupita. Wallahi tuko tofauti kubwa sana, sijui tunakwenda wapi Waislamu. Anaondoka Handhara, anajifunga uso wake watu wasimwone kwa ikhlas, anaingia katikati ya panga za maadui. Watu wanamuuliza mananta, wewe nani? Asema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndo ananijua, haina haja mtu mwingine anijue. Tahamaka Handhara anapigwa mkuki hapa, ile kupigwa mkuki naye anapiga kelele asema fustu wa rabbul Kaaba, wakati fustu wa rabbul Kaaba, jamani nimefanikiwa na hapa kwa Mola wa Kaaba. Akauawa Handhara. Mtume asema nikusanyieni mashahidi, miongoni mwao kijana mwenzetu Handhara anasogezwa maiti, basi ivuje damu, anavuja maji Handhara. Watu ambia ya Rasulullah, mtizame sahaba wako Handhara, baada ya kuvuja damu anavuja maji. Mtume akamwambia mnashangaa nini? Kad kharaja akhikum ghaziyan wa huwa junubun au junuban faqad istakmalahu almalaku samawiya, mwenzenu katoka ni mchafu ana janaba, josho lake wamelikamilisha malaika kutoka mbinguni. Josho lake wanamkosha malaika, alichunga wakati wake na ibada zake. Hawa ni watu walikuwa wakisema nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu Mungu katutuma tuje kwa muda fulani duniani tufanye mapinduzi, tumridhishe Mola wetu. Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walqur'ana dusturuna. Allah ndo malengo, sisi hatuna tamaa za kidunia. Mtume ndo kiongozi wetu, katiba ya maisha yetu sisi ni Qur'an. Ama kufa kwa ajili ya Mungu ndo kiu sisi, tumridhishe Mola wetu. Nahnu qaumun ibta'athana Allah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mtume anasogea katika maiti ya Handhara. Mtume anasikitika, sahaba kaondoka huyu. Anasemaje Mtume wa Allah? Ahassana Allahu wajhik wa tayyib rihak wa kathara malak. Handhara kwa heri. Anachukuliwa na kwenda kuzikwa. Katika msiba wake Mtume alikuwa hatembei kawaida, alikuwa atitimia na vidole hivi, Mtume atembea hivi. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi, staili gani, mbona unatembea hivi? Mtume sema kaifa yakunu kadhalika, ufikiri nitawezaje kutembea kawaida? Nashindwa kutembea kawaida kwa sababu qad hamalatuhumul malaku samawiya, wallahi ma ala al-ardi mawdhi'a illa wa alayhi malaku samawiya. Namwapia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hakuna sehemu ya kuweka mguu angalau nisimame vizuri, isipokuwa kila ardhi ya Madina leo imejaa malaika kutoka mbinguni. Malaika wamefungua mlango wa mbingu, roho ilivyotoka ya Handhara ilipasua mpaka mbingu ya saba, ilivyopita mbinguni ikawa inatandaza harufu njema. Wanauliza malaika, ruhu man hadhihi? Nasikitika, kuna roho zingine zitatoka zikipita mbinguni zitachafua mbingu kwa kunuka kwa madhambi makubwa. Roho hii ikapita ikajaza perfume mbinguni. Wanauliza ruhu man hadhihi, hii roho ya nani? Ambia sahaba wa Mtume anaitwa Handhara. Wenyewe wasema da, ulimwenguni leo umepatikana msiba, wameondokewa na mtu muhimu alothamini wakati wake. Akapita malaika wakashuka kuja kumzika Handhara. Kwa hiyo Mtume asema nikitembea mguu mzima nitawakanyaga malaika wa Allah, wamekuja kumzika. Lakini lile jeneza lake wakati anakwenda kuzikwa Lilikuwa jepesi tofauti na majeneza mengine. Wasema ma khafaha ya Rasulullah, mbona jeneza hili jepesi? Akasema laqad hamaltu, wamebeba almalaku samawiya, hamalatuhumul malaikatu samawiya, malaika ndo wamebeba. Na hii ni alama ya mtu mwema. Utamkuta mtu mwema lile jeneza lake linaendaenda tu. Na hata walivyoenda kumzika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kidogo, alisikitika, rehma ilimpata ile, lakini pia aliangalia pembeni kidogo, lakini pia alitabasamu Mtume wa Allah. Hali zote hizi aliulizwa, vipi, mbona unalia ya Rasulullah? Akasema nalia, kijana mdogo maskini kamwacha mke wake kwa sababu ya Allah kafa, na hivi sasa kaburi limembana Handhala, limemkamata. Na hii ni targhib, ni tarhibu, makaribisho. Huwezi kuingia kaburini kama nyumbani kwako. Ama kubanwa kwa muumini na kaburi ni ile makaribisho, upo kaburini. Ama akibanwa mtu asiokuwa muumini, mpaka mbavu zitapishana, ya kulia kushoto, kushoto kulia. Lakini kitu chengine ambacho Mtume alifesi uso wake, anasema laqad raaituhu min huril ain yatazarani fi jambaihi, niliona wanawake wa peponi wakiwa wanampapasa papasa. Angalia, kaacha mwanamke wa dunia anakutana na hurul aini, wanampapasa papasa na kumgombania gombania, ishara ya mtu mwema, mpaka naona kama nguo zitawatoka. Ndio maana angalau kidogo uso wangu pembeni namna kama hii. Sasa Mtume anawaambia, hebu tuwahini tusije tukashindwa na malaika kama walivyotushinda tukakosa fadhila ya kumwosha maiti kama kijana Handhala. Tumwahini Saad bin Muadh, mujabu da'wa. Akaenda kuzikwa Saad bin Muadh, na haya mambo yote kwa Saad ndo yalitokea, kubebwa kwa wepesi na kadhalika. Ndugu yangu Muislamu, aliishi miaka 7 ndani ya Uislamu, aliutumia vizuri wakati wake. Kuna kitu kikubwa sana Waislamu ambacho Allah amekiapia kipindi hichi, na leo siku yake ya mwanzo imethubutu. Leo Saudia ni mwezi mosi katika siku ya Dhulhijja hizi. Allah anasema walfajr wa layalin ashr washafi'i walwatr inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mwenyezi Mungu huwa haapi ukaambiwa ameapa, isipokuwa huwa anaapa na mambo makubwa, anaapia na mambo matukufu. Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia siku 10 hizi kuanzia mwezi mosi za Dhulhijja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha akasema, ma min ayamin amalu salihati fiha ahabbu ila Allah, hakuna amali yoyote, hakuna siku yoyote yale matendo mema, kusoma Qur'an, kutembelea wagonjwa, kukaa vizuri na ndugu, kuzungumza maneno mazuri, kuja kuswali Ijumaa. Narudia tena, ma min ayamin, hakuna siku matendo mazuri ndani yake Mwenyezi Mungu anayapenda na anayaongezea ujira mkubwa sana kama hizi siku za Dhulhijja, hizi siku 10 hizi siku 10. Hiyo ukisema walfajr, baadhi wanasema kiapo hicho imeanza kuapiwa alfajiri ya mwanzo kabisa hizi siku zikiingia. Kama leo ndo mwezi mosi umeingia, basi alfajiri ya leo imeanza kuapiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kama si hivyo, katika hizi siku 10 ukienda nazo inaingia mwezi 9, mwezi 9 kuna funga ya Arafa. Hii ndo kubwa zaidi kuliko hizi zote zilizotangulia. Basi walfajiri pia inaweza ikaingia kwamba ni alfajiri ya siku ya Arafa. Alhasiri, masiku haya yameapiwa. Haya masiku ni bora kuliko siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibrahimu Nakhai alisema yaumun fi Ramadhan rakaatun fi Ramadhan bi alfi rakaa. Zile siku za Ramadhani rakaa moja, hata sadaka utakaoitoa ndani ya Ramadhani miezi isiyokuwa Ramadhani ni sawa umetoa mara 1000. Ramadhani ipo juu sana, lakini pamoja na ujuu wake Haioni ndani kabisa kipindi hiki. Mimi nashangaa Ramadhani kabla haijaingia tunaanza Rajab, tunaanza Shabani, inapromotiwa Ramadhani mpaka hata yule asiyojua kitu unakuta yuko makini, kashajiandaa na Ramadhani. Ni vizuri sana, lakini promotion ya masiku 10 ya Dhulhijja ni ndogo sana. Itakiwa watu watoe macho mara 10 zaidi kuliko walivyokuwa wakitoa macho katika ibada zingine. Hayafanani. Mpaka wenzetu wakasema hata jihadi ya Rasulullah, unataka utuambie hata jihadi? Maanake jihadi nayo ina mambo yake makubwa sana. Shahidi atakayekufa jihadi, kwanza haoshwi zile damu zake ili siku ya kiyama uwe ushahidi. Lakini mujahid akifa kama hana madeni, hakuna kinachomzuilia kwenda peponi. Ni kazi kubwa sana hii kuliko amali yoyote. Akaulizwa Mtume, umetuambia jihadi ni jambo kubwa kuliko chochote. Je, jihadi inaona ndani ya masiku 10 kama haya? Mtume asema hata jihadi haioni ndani. Wakauliza hata jihadi? Akasema labda mtu atoke na mali yake na nafsi yake, alafu kisirudi hata kimoja, afe, mali ipotee, apate hasara, ndo atalingana na mtu ambaye anatenda kheri ndani ya masiku 10 haya. Tena sio kwamba atampita, ndo atakuwa sawa. Haya ni masiku ya kuyatolea macho sana, ni masiku ayami maalumati, ni masiku ambayo Mtume alikuwa akifanya imsak, Mtume alikuwa akijizuilia kwa ibada za saum. Tena nikuambie sasa, ile idi ndogo, kana Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaghdu ila almusalla, alikuwa akienda kusali, la yaghdu hatta yat'am. Alikuwa ile idi ndogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali chochote mpaka aswali idi. Sorry, alikuwa hasali mpaka aanze kula. Lakini idi hii kubwa, kana la yat'am, alikuwa Mtume sasa hali mpaka akasali. Ina maana imsaki yake anafuata amri ya Mola wake. Allah anamwambia fasalli lirabbika, Muhammad, swali idi kubwa, sali kwa ajili ya Mola wako. Ukishamaliza sala ya idi, wanhar, alafu fanya na ibada ya kichinjo. Kisha akishamaliza kuchinja, kana yat'am Allah, kisha Mtume ndo anafungua kinywa. Ina maana alianza imsaki zake masiku 10 yote haya akijipinda na amali mbalimbali na saumu na kila kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akishaenda kusali idi yake, utamkuta hapo ndo anafungua kinywa Mtume wa Allah na anachinja kama Qur'ani ilivyosema, fasalli, swali, alafu wanhar, chinja na mnyama. Sasa haya masiku haya, ndugu yangu Muislamu, ni kujipinda sana katika kheri. Miongoni mwa kheri tumepewa miko, tena miko mikubwa. Ni marufuku kuingia hii miezi mtu akiwa ni mushahin. Tuna shahana, tuna magomvi, la ilaha illallah, ndani ya ndoa. Mabwana, si sawa, si sawa. Takwambia kitu sikupenda kukisema, hakuna wasiopishana, hakuna, kibinadamu tu. Moja kati ya ahli yangu kama sikuwa sawa naye, hata vikombe vikikaa pamoja vinagongana, unaviweka tofauti. Siku ya jana nikahofia masiku matukufu yanakuja, naingiaje ndani ya mwezi mtukufu? Nikafanya musalaha, nikamwambia tusahau tofauti kwa haraka sana. Naomba kesho Ijumaa tukiamka tucheke, tufurahi, tukumbatiane, tupike, tule, kwa sababu tumeonywa marufuku kuingia miezi mikubwa kama hii na magomvi. Kesho mwezi wetu mosi ukafika, una ugomvi japo na mkeo, japo na mtoto wako, japo na jirani, umefeli. Miezi hairuhusiwi, kwa sababu kipindi hichi Allah anafurahi sana, anacheka, ana furaha kubwa, na kila kitendo chema anakitukuza, anakiongoza. Sasa yeye Allah ana tabia, akifurahia na mema, mkifanya kheri La fatahna lakum abwaba sama. Na hicho ndio tunachokitaji. In tattaqullaha, mkimcha Mwenyezi Mungu ataanza kufungua baraka kutoka mbinguni. Kwa hiyo hichi kipindi moyo wako ukiwa na kiji msafi na ndugu na mzazi na jamaa na Waislamu wenzio, basi Mwenyezi Mungu kwa kitendo hicho tu kuunganisha koo, kuunganisha jamaa, Mwenyezi Mungu atafurahi. Inaweza ikawa sababu ya kukufungulia wewe kheri zako zote, dunia yako yote, mambo yote yakaenda sawa bin sawia. Usiudharau ugomvi wa mke. Mwenyezi Mungu haleti rehema pale pahala ambapo nyoyo zimefungana, zina vifundo. Si mwezi wa kuwapizana huu, ndugu zangu wa Kiislamu, si masiku ya kusema basi, isipokuwa nikuambie kitu kimoja. Mmoja kati ya waja wema waliopita, ilikuwa ikifika yeye ni tajiri, siku kama hizi ana daftari lake, anamwambia mfanyakazi wake, njoo fungua daftari niangalie watu wangapi na wadai. Fulani namdai ngapi? Namdai 100,000. Futa hiyo hapo 50, mwache adaiwe 50. Hichi ni kipindi cha kuwapunguzia watu madeni au kuwasamehe madeni. Fulani namdai ngapi? Wewe namdai 50,000. Toa 25. Ambie mbona unapunguza tu? Ambie kipindi hichi Mwenyezi Mungu pia anatupunguzia mengi yetu kabisa. Lakini kipindi hichi Muislamu, hebu jaribu kumsalia Mtume kwa wingi. Kuna baadhi ya ibada zile kubwa kubwa, shikamana nazo. Haya masiku 10 usiyaone ni madogo, unaweza ukafanya mambo ya ajabu ndani ya siku 10, dunia yako ikakaa vizuri sana. Nahitaja dunia kwa sababu kukosa kwetu dunia ndio maana tunatembea na visirani na hasira muda wote, tumeudhika, tuna stresi, ndoa hazina amani kwa sababu ya kukosa. Kwa hiyo unaweza ukawa maskini maskini sana ukajikuta umetoka kwenye dini yenyewe. Wengi tumezoea na ibada ya saumu. Si saumu peke yake, itakiwa tuzidishe sana mambo mengi ya kheri kabisa. Miongoni mwa mambo ya kufanya katika mwezi huu, fanya haya mambo matano kwa haraka sana. Jambo la mwanzo, ndani ya masiku 10, pamoja na saumu unazozifunga, pamoja na sadaka, pamoja na kusoma Qur'an, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Dini ni 100%, 100%. Lakini 25%, 25% kidogo, yale masomo ya kidunia ukiandika mtihani ukipata 25 umefeli. Hata ukipata maksi 35 unafikiriwa fikiriwa ili tukuone kidogo umefaulu 75%. Pata 75%. Sasa nikuambie, 25% ya dini ndio inapatikana humo msikitini tu basi, kidogo tu, kuswali, kufunga, adhana nzuri, hutuba, maneno mazuri, asilimia ndogo hiyo ya kwenda nayo peponi. Lakini 75% nikwambie iko wapi, ili dini yako ikue, ili dua zako ziwe na power pale nje ya msikiti. Yani ukianza kutoka nje ya msikiti, kuna maisha ya aina mbili: muamalat wa muasharat wal akhlaq. Huko nje ndo dini kubwa iko, muamalat, maisha ya kazini, unakopesha vipi, unakopa vipi, unarudisha vipi, unauza vipi, halali yako ikoje? Maisha ya wenzio kazini, mafungamano na watu nje, muasharat, maisha ya ndani na familia, vipi haki za mke, vipi haki za mtoto, vipi haki za jirani, unatekeleza vipi huko nje? Ukifeli njoo na kidevu mpaka kinafikia tumboni kama Saina Harun, unakwenda kuchomwa na Allah, huna dini. Dini nje huko, watu wakisema mashallah, basi wewe una dini wewe. Hapa yoyote atakayesimama utamwona sahaba wa Mtume, na mtu hajajiwi msikitini, huko mtaani huko ndo dini zipo, huko huko mtaani ndo dini zinakopatikana. Fanya mambo haya yafuatayo. Jambo la mwanzo, unga kizazi kipindi hichi kwa kiasi kikubwa sana, unga kizazi. Jambo la pili, kalishe watu, kasaidie watu, simama na watu ili usiliache hili. La tatu, la nne na la tano, after hutuba kwa kifupi utayazungumza, lakini leo chukua haya mawili: unga kizazi, kaa vizuri na wazee, Kaa vizuri na ndugu zako, kaa vizuri na mke wako, lakini pia lisha watu, watu wanufaike pamoja na wewe, si lazima mpaka uombwe. Ndugu yangu Muislamu, tunamwomba Allah atuwafikishe kuyapatiliza masiku 10 kama haya, na tunamwomba Mungu iwe sababu ya kutufutia madhambi yetu, lakini pia kupitia fursa hii ya Ijumaa na mkusanyiko huu, wenye madeni Mungu awafutie madeni yao, waliokuwa wagonjwa mahospitalini Allah awaondoshee, wenye kesi Allah awajalie kuwasalimisha.